Yes, waligani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 ya bahati. Sisi M15 TV bwana, kama ilivyokuwa kawaida yetu, tuko hapa kwa ajili ya kusogezea taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo. Hapa tunazungumza michezo kiujumla. Bwana, niko na moja kati ya watu muhimu sana kwenye soka la Tanzania. Mimi namfahamu kama kocha Maganja, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye uga wa michezo. Tuko hapa tunazungumza naye mambo mengi. Tutakuwa kufanya ni kusubscribe, gusa mashine mekundu hapo chini kisha gonga alama ya kengele. Bwana coach, kwema?
Ase kwema kabisa.
Namba naenda.
Mungu mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Sasa bwana, mimi nakufahamu kama kocha Maganja. Watu wanatamani kufahamu, watazamaji M15 wanatamani kukufahamu, jina lako kamili.
Mimi kwa majina kamili naitwa kocha Anthony Bernard Maganja.
Anthony Bernard Maganja.
Yes.
Natumia jina la ukoo.
Yeah, Anthony Bernard Maganja ndio jina maarufu kabisa.
Bwana coach, yako mengi sana ambayo mimi natamani tuyazungumze mimi na wewe na Watanzania wapate kukufahamu. Pasina shaka mimi nimebahatika kupita kwenye peji yako kuangalia picha za hapa na pale. Mara nyingi naona ukiwa katika sijui ni kozi naweza nikasema hivyo, ukiwa na baadhi ya watu ambao tunawashuhudia kwenye TV makocha, nilikuona pia ukiwa na Agrey Morris. Tuambie, tupe kidogo CV yako imekaaje? Ni kocha by professional?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini nikienda moja kwa moja kwenye swali lako kwa maana ya CV, mimi kwanza ni mwalimu mwenye degree ya Insurance and Risk Management. Kwanza. Ni mwalimu ambaye nina hold degree, lakini kwenye career yangu ya mpira namshukuru Mwenyezi Mungu nina leseni B ya CAF, kwa maana nilianzia from the scratch, kuanzia preliminary, nikaja intermediate, nikaja nikafanya leseni C ya CAF, nikaja nimefanya diploma B ya CAF, na kwa uwezo wa Mungu juzi nimetoka kumaliza kozi ya FIFA ambayo ilikuwa ni ya makocha special kwa ajili ya kutrain vijana kutoka FIFA. Kwa hiyo tulikuwa trained na ma instructor kutoka FIFA, imekamilika juzi. Yeah, huyo ndio Maganja kwa sasa.
CV imeshiba sana coach.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, taratibu tunakuja. Yes.
Coach, kwa kutokana na CV ulionayo, pasina shaka unaweza ukasimamia timu yoyote ya ligi kuu Tanzania.
Yeah, kwa upande wa NBC Premier League nina uwezo wa kuwa assistant kwa timu yoyote. Iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam, na competence ambayo ninayo, ninaamini kabisa it's a matter of chances, ni kusubiri wakati tu, lakini Mungu akipenda nikapata hiyo nafasi, nafikiri watu wanaweza kaona nini ambacho niko nacho. Yeah.
Bwana coach, hapa Tanzania watu wengi wanasema kwamba tuna uhaba wa makocha. Tuna uhaba wa makocha na mara nyingi tumeshuhudia baadhi ya vilabu vikiwa vinaokota makocha kutoka nje na wengine wanakuja akiwa hawana baadhi ya sifa ambazo zinatakiwa hapa Tanzania. Hii kwako imekaa
Ni kweli hilo ni changamoto kubwa sana kwa sababu imekuwa kama itikadi kuwaamini zaidi watu kutoka nje. Obviously sio kitu kibaya kwa sababu kuna baadhi ya coaches ambao wametoka nje na wamekuja kuonyesha kitu cha tofauti kwa hapa Tanzania. Hatusemi kwamba wote wana mapungufu, no. Wapo ambao wamekuja and wameadd value, wameadd value kwa nchi yetu na kuifanya nchi yetu imekuwa kubwa zaidi, imetangazika zaidi, lakini mchango wa sisi coaches ambao ni wa Tanzania au wazawa ni mchango mkubwa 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 sana. Kilichobaki ambacho mimi nakiona ni kuaminika tu. Ni kuaminika, lakini kwa maana competence, kwa maana uelewa na uwezo tunao. Changamoto huwa inatokea tu ni kwenye namna ambavyo sisi Tanzanian coaches tunachukuliwa. Anaweza akachukuliwa kocha mgeni, akija hapa treatment yake inakuwa quite different na sisi wa Tanzania. Lakini wakifanya uchunguzi, competence ambayo sisi tuko nayo, mimi sioni tofauti kubwa sana na hao coaches from abroad. Sioni kabisa. Kwa mfano mimi nasema na declare interest kabisa. Kwa knowledge ambayo mimi ninayo sasa hivi na uwezo ambao ninao, sioni tofauti kabisa kati yangu mimi na coaches ambao wametoka nje kwa sasa. It's a matter of chances tu.
kweli? Kwa maana tunashuhudia kama una hold leseni ambayo hiyo hiyo mzungu pia nayo, kwa nini usiaminiwe?
Ndio maana tunasema it's a matter of chances. Wakati utafika, Mungu akipenda, tutapata nafasi na tutakwenda kuonyesha kile ambacho tuko nacho so far. Yeah.
Pengine labda ni kasumba ya kuamini kwamba pengine wageni ama watu weupe ni bora zaidi kuliko sisi.
Yeah, ni kasumba. Ni kasumba, na unajua anapokuja mtu mweupe watu wanakuwa na negative attitude.
Lakini ukijaribu kuangalia kozi ambazo wanasoma wao na kozi ambazo tunasoma sisi ni sawa, lakini hata sisi kazi ambazo tunazifanya kwenye mazingira magumu, let's say kwa mimi Maganja, nikijaribu kuangalia idadi ya watu ambao nimewasaidia from the scratch na sasa hivi wako mbali, you cannot even imagine. Natolea mfano mtu kama Cyprian Tobias Kachwele, ni kijana ambaye kuonekana kabisa kama ana dira, ana namna yote yeye ku move forward, lakini mimi niliamini kutoka kwake, nikatenga muda nikatrain na yeye pamoja na wenzake wengine. Leo hii Cyprian yuko Vancouver Whitecaps ya Canada, anaitwa mpaka timu ya taifa, lakini umewahi kusikia anatamkwa Maganja? Lakini ukizungumza Cyprian Kachwele unamzungumzia Maganja, hakuna mtu mwingine yoyote.
Pure product yako.
This is pure product kutoka kwa Maganja. Lakini tunashirikiana pia na Azam Football Club ambao nimempeleka pale kijana, baadaye akapata nafasi ya kuweza kuonekana. So exposure ipo, kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana sana. Yes.
Kulingana na namna ambavyo unaiona game ya Bongo hapa, ikitokea nafasi ya wewe kutumikia mojawapo ya klabu chochote hapa Tanzania kinashiriki ligi kuu ya NBC, pengine unaweza tukashuhudia mabadiliko ama mapinduzi kwenye mpira wa miguu.
Obvious kabisa. Obvious kabisa. Naweza nikakutolea mfano kwa baadhi ya timu ambazo nimepita. Nimewahi kufundisha Dar City. Ehe, ikiwa first league. Unaweza ukaona the way ambavyo nilifikisha mpaka playoff. Tulicheza mpaka playoff. Ehe, tukawa washindi watatu. Lakini baada ya pale nafikiri umeona timu bado iko chini. Lakini apart from that nimeweza kupita Kagera Sugar Youth. Nimepata nafasi ya kuingia pale nikasajili, tumetrain, mwishoni kabisa nikatoka, lakini unaona the same year timu imeweza kuwa bingwa kwa mara ya kwanza kwenye upande wa under 20 NBC Premier League. Kwa hiyo unaweza ukaona how competence tulivyo au nina uwezo kiasi gani. Kwa hiyo swali lako kwamba nikipata nafasi championship au nipate nafasi NBC, no problem. Tena especially kwa hawa watu ambao tutakuwa nao, nafikiri tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa na kizuri zaidi. Ni narudia tena, it's a matter of chances. Ni ile kuaminika tu, lakini akitokea mtu akasema yes, hebu tumweke Maganja hapa, nafikiri wanaweza waka appreciate the way ambavyo kazi itafanyika na mapinduzi na kuona kwamba there's no need for them kutumia hela nyingi sana kwa ajili ya watu wakubwa, wakati tupo sisi coaches wa Tanzania ambao tuna uelewa mkubwa na competence ya kutosha.
Unaweza kusema kocha Maganja ni injinia ama mtaalamu wa kuibua vipaji na kuvikuza.
Yaani hilo sidhani kama kuna mtu anaweza akasimama kwenye mic akalikataa au akalipinga. Unaweza ukaona vijana wengi wakina Msindo hao wanatufahamu sisi, wako timu ya taifa, wanajua kazi ambazo na hustling ambazo tumezipitia sisi, au mimi kama mwalimu Maganja. Kwa hiyo we have a lot of players ambao wapo and they do appreciate it. Tuna wachezaji wengi kwenye timu mbalimbali ambao wamepita kwenye mikono yangu, na hii yote ni ile spirit ambayo niko nayo as a coach, na ndio maana umeona baada ya kumaliza chuo kikuu nikaendelea kudili na mpira, kwa sababu lengo ni kusaidia nchi, lengo ni kusaidia TFF. TFF haiwezi kufanya kazi peke yake, serikali haiwezi kufanya kazi peke yake. Lazima sisi wadau ambao tumepata hiyo knowledge tuweze kuimplement kwa vijana na kuweza kutengeneza taifa bora ambalo kesho na kesho kutwa linaweza likapata sifa kubwa kupitia soka.
Sawa. Coach, katika moja kati ya posti zako niliona ukiwa na moja kati ya wachezaji ambao waliitwa national team. Ulikuwa na Dickson Job pale, Pascal Msindo, katikati Mwamnyeto. Una mahusiano nao vipi wale? Ama ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wewe ulishai kukaa nao kuzungumza chochote hata katika njia ya ushauri?
Yeah, so far so good. Mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mwalimu ambaye napenda kuwa karibu zaidi na wachezaji. Ehe, awe amepita mikononi mwangu au hajapita mikononi mwangu, as long as ni Mtanzania na tupo kwa ajili ya kusaidia taifa kama unavyosema. So kuimplement knowledge sio lazima uwe umemfundisha moja kwa moja. Kwa mara nyingi mimi huwa napenda sana kutembelea hata timu ya taifa, kutembelea vijana, kuwa encourage, kuwatia moyo kwamba jamani, fanyeni, piganie nchi. Sio nchi tu itapata faida, lakini hata individual players unapokuwa umefanya vizuri itakusaidia wewe kuonekana nje na kuweza kupata faida kubwa. So as a coach siishii kwenye kudili na watu wa mtaani kwangu au watu ambao ninawafahamu pia, hapana. Mimi as long as wewe upo kwenye football career, basi mimi utakuwa ni ndugu yako, utakuwa ni rafiki yako, kwa sababu naamini tutakwenda kuzungumza lugha moja ya mpira na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana ili nchi iweze kusogea.
Yeah.
Bwana coach, hapo hapo kwa tukisalia, mimi ni mtu ambaye kidogo mbali na kuwa nimekutembelea sana, lakini peji yako nimetembelea sana. Niliona ukiwa katika mazungumzo kwenye picha na coach Miguel Gamondi, moja kati ya makocha ambao amefanya makubwa hapa Tanzania akiwa na Young Africans, Singida na sasa na kinoa kikosi chetu cha timu ya taifa, na juzi watu kupoteza mabao 4-3 mechi ya kirafiki dhidi ya Kuwait. Miguel Gamondi ni mwalimu wa namna gani, na wewe umekaa naye kwa zaidi naweza kusema dakika kadhaa, ingawa sikuweza kujua ni dakika ngapi wewe umezungumza naye, ni mwalimu wa namna gani?
Yeah, Gamondi kwanza nimeanza kumfahamu toka akiwa Yanga Afrika. Akiwa Yanga Afrika, na mimi kama ninavyokuambia mara nyingi huwa napenda kupata new knowledge. Sio kwa Gamondi peke yake. Mimi naweza nikakwambia mwandishi, hata leo ukipita Kurasini, ukikuta sehemu kuna mazoezi, ukamkuta mwalimu wa kawaida, ukikaa kuna kitu utakipata kipya. So ili uwe competence lazima uacquire knowledge tofauti tofauti ya watu tofauti. Kwa hiyo wewe umeniona na Gamondi, lakini nimekuwa na makocha wengi sana ambao huwa najaribu kumeet wao, wakina Posen, wakina nani wakiwa timu ya taifa, kwa maana tunabadilishana mawazo, kuangalia namna ambavyo kazi inafanyika, what they are doing, nini ambacho tunaweza tukufanya, nini ambacho wanaweza kupata kutoka kwangu pia. Hivyo kwa upande wa Gamondi ni mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu mzuri na falsafa yake pia anapenda sana timu ikae na mpira zaidi lakini ishambulie. Yeye ni mwalimu ambaye anapenda timu ishambulie. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye naweza nikasema hata kwa uteuzi wake wa timu ya taifa, TFF hawajakosea, hawajafanya vibaya hata kidogo. Mimi nawapongeza sana TFF, ni kazi nzuri kwa sababu waliona kitu ambacho Gamondi anacho, wakaona anaweza akaja kufanya nini? Kuleta msaada mkubwa katika timu ya taifa. Kwa kikubwa ni sisi kumuunga mkono ili aweze kufanya kazi nzuri, kwa sababu taifa likifanikiwa basi Watanzania wote tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kocha Maganja, moja kati ya vitu ambavyo pengine vilionekana katika mchezo wa timu dhidi ya Kuwait ni kuona kocha msaidizi Ahmad Ally ambaye alitambulishwa kama kocha msaidizi wa Miguel Gamondi kutokuonekana hata akisimama kwenye bench. Badala yake tulimuona msaidizi wa Singida Black Stars ambaye anafanya kazi na Miguel Gamondi, Musa Ndao. Pengine kitu ambacho kilifanyika ni imani ya Miguel Gamondi kwa Ahmad Ally ama ni utamaduni wa sisi wa Afrika kuamini kwamba wageni ni bora zaidi kuliko sisi.
Yeah, kwenye hili kwa mazingira ambayo mimi nimeyaona, TFF imempa Gamondi timu ya taifa as a head coach na msaidizi wake Ahmad. Mimi nafahamu lengo lao ni zuri kwa sababu wanajaribu pia hawa Watanzania waweze kuwa na ile knowledge zaidi, kupata competence zaidi, ili kesho na kesho kutwa usije ukashangaa anapewa Mtanzania timu ya taifa kama ilivyokuwa kwa Morocco na kawaida. Lakini kwa ujio wa huyo kocha mwingine kutoka Singida, mimi nafikiri ni ile chemistry tu, kwa sababu amefanya kazi muda mrefu na Gamondi, akaona na muda mfupi ambao amekuwa naye huyu Ahmed Ally, so akupenda akuona ni vibaya kuwa naye kwa ajili ya advice technical, lakini bila kumwacha Ahmad Ally. Tunamkubali sana kocha mwenzetu, kocha Mtanzania mwenzetu Ahmed Ally ni kocha mzuri, kocha anayekuja kwa kasi sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo picha ilionekana, watu walihisi labda kama kuna tofauti. Hapana, Ahmed Ally bado ni mwalimu msaidizi wa timu ya taifa, na huyu aliyeongezeka nafikiri ilikuwa ni mapenzi ya Bwana Gamondi kwa sababu ya chemistry na mazingira ambayo amekuwa nayo, wamezoeana kutoka akiwa Yanga, amekuja Singida. So ilikuwa it's like an addition tu, lakini haikumaanisha kwamba imemomit Bwana Ahmed Ally. Yes.
Pengine watu imezua maswali kwa baadhi ya watu kwamba pengine labda makocha wazawa bado thamani yao bado haijawa kubwa sokoni kiasi hicho.
Hapana. Sisi thamani yetu ni kubwa, lakini mimi niseme pia na sisi wa makocha wa Kitanzania tujitoe, tunakuwa tuko nyuma, tusiogope kusubutu. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo kabisa, nikifanikiwa kusoma lesson A mwezi wa 12 au mwakani hapo ambapo itaanzishwa, nilikuwa nimefikiria kabisa kuingia gharama zangu private kwenda kutafuta timu nje ya nchi. South Africa, kwenda kutafuta nchi, because we are competent, tuna uwezo. Kwa tujitoe sisi, tujionyeshe wakati mwingine. Mwisho siku watu watakuja kuona. Tusiwe nyuma sana tuna blame na kucomplain. No, sio kwamba tunadharaulika. Hamna mtu ambaye atambui uwezo ambao tuko nao sisi. Kwa sababu kozi hizi ambazo tunafundishwa na wakufunzi wakubwa. Mkufunzi kama Oscar Milambo, one of the best instructor in Africa. Anafundisha mpaka South Africa, Nigeria, wapi. Na ndio huyo huyo ambaye anafundisha mpaka wakina Gamondi, hawa foreigners ambao wanafika hapa kufundishwa. Kwa hiyo knowledge ni moja. Kikubwa ni namna ambavyo sisi tutazidi kujiamini na kujaribu kuona sasa namna gani we gonna organize together and move forward, kuweza kuona sasa namna gani ambavyo tunaweza kuleta mabadiliko ya hiyo imani negative kwamba Watanzania maybe imani yao ni ndogo, lakini wazungu inawezekana. Hapana. Na kwa hilo ukijaribu kuona TFF walivyofanya, tulimpa Morocco. Hakufanya vibaya Morocco. Ukijaribu kuangalia statistics hakufanya vibaya na ni Mtanzania. So ni vitu ambavyo vinawezekana. Ni vitu ambavyo vinawezekana.
Maua yako kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa maana sasa hivi tunaona baadhi ya kozi zinapigika hapa hapa nchini kwetu.
Kwa kweli mimi katika watu ambao wanaiombea shirikisho, naomba nitoe kongole kubwa sana kwa rais wa TFF, Wallace Karia. Naomba nitoe pongezi kubwa kwa technical director Oscar Milambo. Naomba nitoe pongezi kubwa kwa wizara na watu wote wanaohusika na mpira katika nchi hii. Kazi inafanyika kwa kiasi kikubwa. Leo hata sisi coaches ukisema umetoka Tanzania, watu wanakuangalia kwa jicho moja mbili. Ukiangalia hata ligi yetu sasa hivi unaweza ukaona, jaribu kuangalia timu zetu za vijana zinavyofanya vizuri. Hii yote ni kazi kubwa inayofanywa na chama cha mpira hapa Tanzania, TFF. Mimi nasema tuzidi kukiamini chama, tuzidi kuwasupport viongozi wetu, watatufikisha mbali zaidi na zaidi na zaidi. Yes, Mungu awabariki sana viongozi wote wa TFF pamoja na wizara.
Bwana coach, tumezungumza mengi bwana, tuweke nukta hapa, yako mengi sana ambayo tunatakiwa kujadili kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele. Bwana, neno moja kwa wadau wenzako wa soka hapa Tanzania.
Neno moja kwa wadau, mimi naomba tuzidi kuheshimu viongozi wetu, tuzidi kutia moyo watu wetu, tuzidi kuwaamini watu wetu, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi naamini Mungu anapoamua jambo lake basi hakuna mwanadamu anaweza akalipinga. Kikubwa ni ushirikiano, uteuzi unapofanyika basi tusapoti na tuzidi kuencourage vijana wetu. Tutafika kule ambapo tunataka kwa inshallah Mwenyezi Mungu akipenda.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.